Okay bwana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Kakwale TV? Naitwa Imasanga na hii ni Kakwale TV kama nilivyosema hapo awali. Leo hii ndani ya studio za Kakwale TV niko na mgeni ambaye yeye ndio mgeni wetu wa siku hii ya leo, anakwenda kutupa vitu fulani fulani ambaye yeye kwa ambaye unatembea mitandao ya kijamii utakuwa unamfahamu kwa namna moja ama nyingine. Umewahi kumuona huko, lakini pia umewahi kumsikia sehemu fulani akiwa anafanya performance zake. Huyu si mwingine anaitwa Leticia Musa ambaye leo hii niko naye katika studio hizi za Kakwale TV. Moja kwa moja kwake Leticia Musa. Dada Leticia, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari ya uzima?
Ni nzuri, za kwako?
Safi. Umeninyima nini? Heli ya kunenepa.
Ugali. Asante, nashukuru Mungu.
Watazamaji na wasikilizaji wa Kakwale TV wanatamani kujua vitu vingi sana kutoka kwako, lakini zaidi ni hali nzima ya ukimya ambao mpaka sasa hivi watu wanaona uko kimya sana, tofauti na kipindi kile tulikuzoea. Lakini mwaka huu 2023 najua ndio interview yako ya kwanza hii. Watu na watazamaji wa Kakwale TV na wengine wanaokufuatilia na kukutazama wategemee nini mwaka huu 2023?
Kwa uwezo wake Mungu wategemee mambo mazuri sana. Wategemee mambo mazuri sana kutoka kwangu.
Ndio.
Ndio.
Sasa watu pia wanajiuliza kwamba kwa nini ulikuwa kimya, eh? Hawajakuona ukisema chochote kwenye media kwamba ulikuwa wapi, labda watu wajue nini sasa.
Nilikuwepo ila ni hali tu ya kimaisha. Nilikuwepo lakini sasa hivi kuna kazi nyingine na nilikuwa najiandaa yani. Nilikuwa najiandaa kazi nyingine kama movie ni nzuri sana inakuja.
Leticia anatuaminisha kwamba kuna kitu kinakuja, a new project kwamba ambayo yeye hivyo. Leticia, umesema una kazi mpya ambayo wewe umeshaiandaa tayari, lakini pia watu wana mategemeo makubwa sana na Leticia. Hebu wahakikishie na wape uhakika kwamba unaitofautisha vipi video yako hii ambayo ni video ya kwanza mwaka 2023 na video zilizopita zile za mwaka jana.
Kwanza hii video wimbo unaitwa Nifunze Kunyamaza. Umeshasikia? Yaani ukiangalia tu neno nifunze kunyamaza. Unajua kuna mambo mengi sana binadamu tunapitia. Sio mimi tu, hata wewe. Kuna mambo fulani unakuwa unayapitia, unatamani kuongea. Yaani unatamani kuongea lakini mwisho wa siku nasema yeye Mungu nifundishe kunyamaza, kwa sababu binadamu mtu ukiumia unaweza ukatamka kitu kibaya kwa mtu alafu ukamkosea Mungu. Ni mara mia ukamwambia Mungu nifunze kunyamaza, usije ukajibu ukamkosea Mungu.
Kwa maudhui ya wimbo wetu ni Nifunze Kunyamaza.
Nifunze kunyamaza.
Yeah. Na video yake je, hebu tuitathmini video itakavyokuwa hiyo video. Hebu itakuwaje kuwaje? Tupe kidogo uzoefu kidogo.
Video itakuwa nzuri, video itakuwa nzuri sana, lakini siwezi nikasema itakuwaje, lakini ngoja itoke kwanza iwe surprise.
Yeah.
Ndio.
Lakini pia huyu ni Leticia Musa ambaye tupo naye hapa hapa Kakwale TV, tukiwa tunapiga naye story kuhusiana na ujio mpya wa mwaka huu 2023. Moja ya video yake ya kwanza mwaka huu 2023 ni video inayokwenda kwa jina la Nifunze Kunyamaza, na wimbo wenyewe ni huo unaosikia unapiga chini, Nifunze Kunyamaza, Nifunze Kunyamaza. Huo ndio wimbo mpya wa Leticia Musa. Leticia, lakini pia tunatamani kufahamu namna ya mpangilio wa huduma zako mwaka huu 2023. Watu wategemee Leticia watakuwa wanamuona wapi sana sana akitumika mwaka huu 2023?
Kwa kweli mimi natumika sehemu yoyote ile. Sehemu yoyote ile ambayo ina uhitaji wa kupokea neno la Mungu, nipo tayari kutumika.
Lakini watu pia wanajiuliza mafanikio ya Leticia ya mwaka jana, hebu tukumbushe kidogo 2023.
Mafanikio ya mwaka jana ni mazuri, ni mazuri na namshukuru Mungu, ni mazuri sana.
Yeah.
Lakini naamini mwaka huu yatakuwa mazuri zaidi kwa sababu kuna orodha ya mpangilio wa mambo, ikiwezekana kama Mungu anatusaidia afya, kuna orodha ya mpangilio wa matukio ya mwaka huu ambayo yatakuwepo.
Yeah. Kwa hiyo yatakuwepo. Leticia mwaka huu ana mpango wote wa kutoka nje ya mkoa?
Hata ikiwezekana nje ya nchi nitatoka.
Yeah. Kwa neema.
Ndio, kwa neema ya Mungu.
Mtu anajiuliza hivi Leticia mwanadada mzuri kama huyu anahudumu wapi, anasali wapi, ili na mimi pia Nikipata neema siku moja nimtembelee tembelee maeneo yale ambayo anasali.
Oh, nipo Tanzania, mkoa wa Rukwa, wilaya ya Sumbawanga, naishi Sumbawanga kisiwani.
Lakini mchungaji wake si dhambi kumuuliza, lakini leo hii hatutamuuliza kwa habari ya mchungaji wake, lakini tutataka tujue tu mambo fulani fulani kwamba yeye kama Leticia nje na huduma ya uimbaji anajishughulisha na nini, asije akawa yeye sio mchungaji, ni mwimbaji.
Ndio.
Leticia, nje na huduma yako hii ya uimbaji unajishughulisha na nini?
Nje na uimbaji najishughulisha na biashara.
Ndio.
Najishughulisha na biashara ya uuzaji wa
Yeah.
rasta, mafuta ya kike, ya nywele, ya mwili nauza.
Vyote unauza. Kwa mtu anapomtafuta Leticia sio kihuduma tu, ila kuna biashara nje na.
Ndio. Na uimbaji.
Okay, tukiwa tunaelekea ukingoni mwa interview yetu, mtu anataka kukupata katika mitandao ya kijamii, lakini zaidi ni kwamba afuatilie project hii ambayo muda sio mrefu nakwenda kuiachia mwaka 2023. Anakupata vipi?
Mimi napatikana YouTube, Leticia Musa, Instagram, Facebook, Twitter, kote napatikana Leticia Musa. Lakini kama unataka kuwasiliana na mimi kwa ajili ya huduma, unaweza ukanipata kwa namba 0768 81 99 51.
Hizo mimi napendaga kuambia watu hizo ni namba za huduma, sio namba za mambo mengine. Na unapotuma message kwenye namba hiyo, tuma kwa ajili ya huduma. Usije ukaandika dada mambo, utakuwa umemkosea sana Leticia Musa. Mimi naitwa Emmanuel Josephat Sanga na hii ni Kakwale TV kama nilivyoweza kuambia hapo awali. Mgeni wangu anaitwa Leticia Musa ambaye nilikuwa naye hapa studio za Kakwale TV. Lakini pia anayefanikisha video hizi anaitwa Director Benson ambaye tuko naye hapa hapa, anaendelea kutufanyia kioo kizuri kabisa, kioo mwanana. Leticia Musa, neno lake la mwisho ukingoni mwa interview yetu. Leticia, una kipi sasa cha kutuambia? Tuko tunaelekea mwisho mwa interview yetu na ndio litakuwa neno lako la mwisho siku hii ya leo katika studio hizi za Kakwale TV.
Neno langu la mwisho nawaambia Watanzania wote waendelee kunisapoti, waendelee kusapoti kazi yangu, huduma yangu ni nzuri, wanamwambia Mungu. Pia kupitia huduma yangu kuna kitu unaweza ukajifunza. Unaweza usipende vyote, lakini kuna neno utajifunza kupitia huduma yangu. Nifunze kunyamaza.
Hilo lilikuwa la mwisho kutoka kwake Leticia Musa. Mimi sina la ziada. Naitwa Imasanga, endelea kutufuatia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter na mitandao mingine. Jina ni Kakwale TV. Ndani ya studio za Kakwale TV leo hii niko na Director Benson bana. Huyu jamaa na
Naam, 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 uko na Benson, niko hapa unyama mwingi sana.
huyu hapa unyama mwingi. Director Benson, bwana Director Benson.
Naam bosi.
Jambo sana tujaonana.
Ni kweli, ni kweli, ni kitambo sana.
Hebu nipe mpya kidogo, za masiku mengi kidogo.
Kwa kweli za masiku mingi ni nzuri nzuri sana sana. Kama unavyoelewa tunakuta kuna mambo mengi ambayo tunayafanya yanatukosesha muda ambao tunaweza tukaonana na wapendwa na wadau kama nyinyi. Lakini leo ninafurahia niko ndani ya Kakwale TV.
Ndio. Kakwale?
Kakwale TV.
Huyu kama mjui ni mmoja kati ya waasisi na waanzilishi wa media hii ya Kakwale TV. Tuko naye hapa leo live ndani ya Kakwale TV. Beni, watu sasa wanajiuliza kwa nini Beni hataki kuonekana kwenye TV, na ni mmoja kati ya madirector wanaofanya vizuri zaidi.
Na sasa ngoja mwenzangu kwanza nipishe kidogo nikae.
Okay.
Unajua kitambo sana tujafanya mambo kama haya hivi, lakini sasa hivi naona tuko live, niko na Emmanuel Josephat Sanga.
Yeah. Ndio.
Swali lako please.
Swali ni kwamba kwa nini siku hizi hutaki kuonekana kwenye media na ni mtu ambaye unafanya vizuri zaidi?
Sio kwamba nilikuwa sitaki kuonekana kwenye media. Unajua media inatufanya sisi tunaonekana, inatufanya tuwe tufahamike, in short tufahamike.
Yeah.
Na sio kwamba mimi nilikuwa sitaki kuonekana kwenye media, lakini kutokana na mambo fulani fulani, ubize mwingi, project nyingi ndio zinafanya sisi tufanyaje tushinde kuonekana.
Yeah.
Lakini kama hivi tunaonekana kwenye media nini safi ndani ya Kakwale TV.
So, Mimi sina la ziada bana. Sio nikawa mchokozi. Nikamkosea Director Beni. Bwana, siku nyingine mimi nitamuita Beni hapa, nitazungumza naye mambo mengi sana hususan yanahusiana na kile anachokifanya. Lakini pia nikukumbushe kwamba ni mmoja kati ya madirector wanaofanya vizuri zaidi kwenye masuala mazima ya shooting na vitu vingine.
Kwa faida ya mtazamaji wa Kakwale TV, na ndiye director anayemfanyia Leticia Musa video zake. Kwa faida ya mtazamaji wa Kakwale TV, hebu mpe mawasiliano, alafu siku nyingine sasa nitakutafuta, utafanya bonge la interview.
Kwa majina naitwa Manase Benson, people call me Mabenson Grapha. Facebook Mabenson Grapha, Instagram Mabenson Grapha, YouTube channel Mabenson Grapha. Tuko live na Kakwale TV, Instagram Kakwale TV, Facebook Kakwale TV.
Lakini ndio mkurugenzi wa Nas Biz.
Ya mkurugenzi wa Nas Biz TV.
Bwana, nimefurahi. Siku nyingine mimi nitamuita kwa kitu kingine sio hiki. Kaka Mabenson, sina la ziada, sina la ziada.
Naam. Shukrani sana.
Shukrani, karibu sana. Karibu sana.
Asante sana. Asante sana.